Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GK Chopper.
Yep.
Ya GK Chopper bwana ameweza kuandika hapa au aliweza kuandika hapa ujumbe siku ya jana, siku ya wanawake duniani, ujumbe mwanana kabisa kwenda kwa Zari the Boss Lady.
Sawa. Mwanamke pekee asili ambaye ni kipenzi cha moyo wake. Sababu ukiona unachaguliwa kwenye siku maalum kama hizo, wewe ndo ukapostiwa, basi ujue una umuhimu fulani kwenye maisha ya mtu wa yule mtu ambaye kakuposti.
Ya kweli.
Anakuthamini sana kwamba pasipo huyu na hivi na hivi, lakini unasema kwamba bila toa sababu kwa nini unamposti yeye, hamna, no, so kuna kitu sio lazima uanze kutoa sababu, unajua mimi namposti huyu kwa sababu 1 2 3 4 5 6 7 8. Hapana, unaposti sometime.
Sasa bwana ameweza kumpost hapa Zari the Boss Lady katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli, na kuja na kuandika ujumbe huu kwamba heri ya siku ya wanawake duniani kwako wewe nusu yangu nyingine.
Sawa?
Heri ya siku ya wanawake duniani kwako wewe nusu yangu nyingine.
Nusu ya moyo wake.
Nusu ya moyo wake, kipande cha mwili wake kingine, kipande cha moyo wake kingine.
Okay. Ambacho anamuelewa.
Yaani manake yeye yupo na Zari, yeye yupo nusu, Zari yupo nusu. Akiunganisha yeye na Zari anapata kitu kimoja.
Wanakamilika. Basi anakuwa ni mtu kamili. Pasipo wewe Zari, mimi si kitu chochote.
Si kitu.
Kwa hiyo wewe ni nusu ya maisha yangu. Mwanafrika anasema kwamba moyo wangu nusu unakupenda wewe na mwingine nimeshakupa wewe. Kwa hiyo ndio naamua kunifanyia lolote unachokitaka.
Lakini mbona ni mapema sana.
Kawaida kashapenda na Zari. Unajua kama Zari anavyosema kwamba miaka 3 jamaa alikuwa anafukuzia vitu kama vile. Kwa hiyo inaonekana sasa kwamba mshikaji kweli alikuwa anampenda Zari the Boss Lady. Ndio maana mpaka sasa hivi ameamua kumkabidhi Zari, akasema kwamba nakukabidhi sasa moyo wangu na wewe pia nikabidhi nusu ya moyo wako.
Okay.